Ligi imeanza, duru ya kwanza imekamilika, michezo yote imeonekana. Simba pia wameonekana jana wakicheza, ikiweka rekodi ya kuwa timu pekee ambayo ilipata ushindi wa magoli mengi kwenye mchezo wa jana. Pengine unafikiri huu ni mwanzo gani kwa Simba kwenye msimu huu?
Simba wamepata ushindi wa mabao mengi zaidi, si ndio? Lakini nani wamepata pia? Kuna mtu kapigwa 3-1.
Na Dodoma Jiji pia akapigwa 3-1 na Mbeya City.
Dodoma Jiji. Amepigwa 3-1.
Maana ya clean sheet 3-1.
Simba pekee ndio ambao wameshinda 3 wakiwa na clean sheet, wale Mbeya City wameshinda 3-1. Kwa hiyo wamepoteza ile clean sheet, lakini nafikiri idadi ya mabao kufunga ni sawa. Lakini tuseme wameanza vizuri. Simba wameanza vizuri ligi kama ambavyo mimi nilikuwa natarajia, kwa sababu nilisema kwa ubora wa timu ya Simba na wachezaji walionao, wachezaji ambaye ametoka Ghana akiwa anasumbua, mchezaji ambaye ametoka Zambia akiwa anasumbua star kwenye timu yake, mchezaji ambaye anawakuta mchezaji kutoka Nigeria ambaye anasumbua alikuwa kwenye timu yake, anakutana na wachezaji wako Simba hapa ambao pia na wao ni bora, including mchezaji aliyefunga bao bora la Afrika kwa msimu uliopita. Vipi Simba watashindwa kufunga mabao mengi au vipi watashindwa kufanya vizuri? Kwa hiyo matarajio yangu mimi nilikuwa ni kuwaona Simba wanafanya vizuri, lakini judgment ya watu sema imekuwa ni kwa sababu ya mechi ile iliyopita ya watani, kwa sababu katika ile mechi umeona Simba walitangulia kufunga, lakini baadaye wakawa wao wamefungwa, na tulikuwa tumekaa sehemu mtu anasema Simba hata wakitangulia mimi bana sina uhakika kabisa bana mpaka kipindi cha pili kianze, kwa sababu sina imani. Kama shabiki ana haki, lakini kwa timu ya Simba ilivyo, labda kocha mwenyewe ashindwe kuipanga, kwa sababu naamini watafanya vizuri, ingawa hii pia haiwi guarantee kwamba Simba haitakuja kufungwa au haitapoteza mchezo, kwa sababu ina watu wanaweza kufunga mabao mengi. Mpira ni tofauti, na nasema mara zote, ndio maana mpira tunaupenda, kwa sababu mpira una mambo mengi ambayo hayana majibu yanayofanana.
Sawa, Chama ameonekana kuwa ni yule yule jana akiwa na performance bora kabisa. Baadhi ya watu wanasema baada ya kutoka kama ililegalega hivi eneo la katikati, ni kama bado kuna shida hivi kwenye eneo lile. Hii pia unaweza ukaizungumziaje Chama huyu? Tutamwona Chama yule wa misimu kadhaa nyuma.
Unajua, ukizungumzia midfield type ya uchezaji, lakini ukirudi kwenye record na history toka amekuja hapa Tanzania, statistics zake, nafikiri hakuna kiungo yoyote anamfikia kwenye nafasi anayocheza. Ni mchezaji ambaye akiamua kucheza, he is a master. Yani anafanya anachotaka, anajua kumanuva, anajua atoe pasi kwa wakati, lakini anajua kufunga, na nafikiri ndio mchezaji anaingia kwenye record ya mara mbili kuipeleka Simba katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, akifunga mabao mazuri kabisa, kama unakumbuka, moja dhidi ya Nkana na moja dhidi ya AS Vita. Ni mchezaji kwa kweli mwenye uwezo mkubwa sana, lakini wachezaji wa type ya Chama ni mpaka wanapoamua wenyewe. Anapoamua anaichukua mechi, anakuwa msaada kwa timu, lakini akiamua kuwa tatizo, basi anakuwa tatizo kubwa kweli kweli na anaichanganya timu. Jana ndio alikuwa brain ya timu kwa sababu ameshiriki katika mabao yote matatu. Ameshiriki bao la kwanza alifanyiwa foul, akashiriki bao la pili alitoa assist, ameshiriki bao la tatu alifunga kwa juu wa penalty. Kwa hiyo unamuona aina ya Chama, na kama atakwenda kwenye kiwango hiki, kwa sababu Chama ndio engine ya timu. Ukiwa na gari inaweza kuwa na bodi bovu, lakini kama ina engine bora basi unafika sehemu yoyote unayotaka. Simba anaweza kufika sehemu yoyote wanapotaka kama Chama ataendelea kuwa na ubora huu, kwa sababu watakuwa wanawalazimisha na wachezaji wengine kucheza katika kiwango bora zaidi, kwa sababu yeye kama anatengeneza appetite ya timu kufanya vizuri zaidi, timu kukimbia vizuri zaidi, timu kufika kwa wakati zaidi, na ikiwezekana timu kupata mabao mengi zaidi.
Okra anafunga bao la free kick na Simba wanaendelea kuwa na idadi ya watu wengi sana wenye uwezo wa kupiga mipira iliyokufa. Unaweza ukamzungumzaje Okra kwa mechi hizi mbili pengine ambazo amecheza akiwa na Simba?
Unajua mimi nilisema hivi, Simba wakisajili wachezaji mara nyingi wanatufanyia surprise. Unakuwa ni mchezaji ambaye haumfahamu. Kwa mimi sikuwa nikimfahamu Okra, wala sikuwa nimewahi kumsikia, lakini baada ya Simba kuwa wamempata kupitia wao wanavyojua scouting yao wanaifanya vipi, nikaanza kumfuatilia kwa karibu sana. Moja ya sifa ambazo nilizigundua za Okra, ukiachana kukaa na mpira, kutoa pasi nzuri, ni mambo mawili: kufunga mipira ya adhabu na kufunga kwa mashuti, kufunga akiwa mbali, is good on target kwa mipira ya hatari hiyo ya kushuti. Sasa nikasema kwa timu ambayo inataka kuwa bora duniani kote, ukiachana na kucheza vizuri au hiyo si na wafungaji wazuri, lazima iwe na wapiga free kick wazuri, lazima iwe na watu ambao wanaweza kufunga. Mfano, mnacheza na timu ambayo wameifunga defense yao, watu ambao wanaweza kupiga mipira ya mbali wakasababisha hatari. Kwa hiyo timu ina vitu vingi kuifanya iwe timu bora na hatari. Kwa hiyo mimi naamini Okra kwa hizi mechi tu mbili amecheza hapa atakuwa na msaada na mchango mkubwa sana kama ataaminika na kocha, Na unamuona jinsi alivyo, anamlazimisha kocha, atake asitake, lazima amwamini. Lakini je, kama atawezana na wenzake na watakubaliana na atacheza akiwa amefurahi, kwa maana kwamba anapata kila kitu chake, moyo wake uko mweupe, yuko tayari kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Naamini atakuwa msaada mkubwa sana kwa Simba, kwa maana ya wachezaji wenzake, kwa kocha na timu kwa ujumla, lakini atakuwa ni mchezaji ambaye naamini atatuletea vitu vingi sana ambao wachezaji wengine pia wanaweza kujifunza.
Kwenye Cross Dongo kuna maswali mengi yalikuja kuhusiana na Jembe bwana, tuambie za ndani kuhusiana na Cesar Manzoki.